Assalamu alaikum guys, nataka tuende moja kwa moja bila kupoteza time kwa hii. Hii ni mbegu ya maembe. Hii ni mbegu ya maembe na nimewaelezea mara nyingi sana mbegu ya maembe ni dawa. Sawa, usiwahi tupa mbegu ya maembe siku hata moja, usiwahi tupa hata mbegu za avocado. Ni dawa nzuri sana. Hii leo nataka kuiongelea kuhusu mbegu ya maembe. Ukikata ndani kuna sasa mbegu yenyewe. Hiyo mbegu yenyewe unaweza ukaianika kwa jua, alafu ukaisaga. Inakuanga finyu kabisa. Ni nzuri ya kutengeneza uso. Na hiyo unga ya maembe ni nzuri kwa kucontrol sukari yako. Ni dawa ya sukari, ni dawa ya cholesterol, ni dawa ya digestion na ni dawa ya vidonda za tumbo. Hiyo mbegu na ni nzuri kwa pressure. Sawa, ni nzuri kwa bawasili. Inafanya inakuanga laini sana. Na pia hii ni kitu nimefunza wanaume wengi sana. Hii mbegu ya maembe tena uchukue na ile mbegu ya uchukue na tule tumbegu twa Moratina, Kigelia Africana, tule tumbegu. Unaweza ukatengeneza hiyo mchanganyiko, alafu ukachukua mafuta ya castor oil, ukachukua olive oil, ukachukua black seed na ukachukua mafuta ya nazi. Sawa. Ukachanganya hiyo mchanganyiko ikakuwa finyu, ikakuwa vizuri kabisa. Ni nzuri ya kusaidia kupaka kama itakuchukua muda, but wakati unapaka, utapaka kwa ule mheshimiwa, unapaka unavuta hivi kidogo, inasaidia kukuza uume. Hiyo venye itakuwa wewe utajua, lakini itakuwa. Kuna watu niliwaambia tangu ile siku niliongelea, sasa mwaka imeisha, wameniambia wameona tofauti. Na pia inasaidia nini veins zinaweza kuwa kutembeza damu vizuri. Inasaidia kwa njia yenye wewe huelewi, kwa sababu wazee walikuwa wanatumia hiyo kukuza, kusaidia kumasaji watoto wao wenye wamezaliwa wakiwa na shida ya vitu kama hizo. So kuwa hata huku Arabuni zinakuanga, lakini wanapatiangwa nini? Wanapatiangwa cream. Wakati unaona maumbile ya mtoto wako iko ndogo kabisa, daktari anakupatia cream fulani upake mtoto. Sasa wewe unajitengenezea yako, alafu inakuwa finyu, inakuwa soft, mwenyewe utaona. Na pia mwanamke mwenye anataka kutengeneza matiti yake na pia kukuza makalio, bado hiyo njia inaweza ikasaidia. Ina hiyo mchanganyiko wa hiyo kupaka inasaidia sana kufungua mashimo yenye yamejiziba. Na wakati hizo mara nyingi unapata ngozi zetu zimejiziba mashimo, ndio unapata uso zetu zikiharibika. Na pia ukumbuke ndani, ukiona uso yako inaharibika nje, jua shida pia iko ndani. Una make sure umedetox ndani, ndio nje ikue vizuri. Naweza taka ujaribu hii mbegu ya maembe, usiwahi tupa mbegu ya maembe siku hata moja. Tengeneza saga, wacha ikae pale kwako, kuwa unakunywa kijiko ile ndogo asubuhi, ni nzuri na ni dawa, na pia ni nzuri kwa kudetox. Kwa hivyo utakunywa na upake kwa uso. Ikiwa tu peke yake hivi mwanamke ukipaka kwa uso, uso inakuwa maridadi. Sawa, kwa hivyo usiwahi tupa. Hata wenye tuko hapa Uarabuni, Waiguru akishamaliza kukula hii usitupe. Maembe ni expensive Gulf. Sasa wewe usitupe hiyo mbegu, chukua isage, hata unaweza ukakula ikiwa mbichi na kuanga tu poa, lakini kiasi. Mbarikiwe sana.